Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Tabora. Basi ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga wakiwa wageni dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Ruvu Shooting, wenyewe hupenda kujiita Barcelona ya Bongo ama wazee wa kupapasa. Mchezo huo umeweza kumalizika mara baada ya timu hizo kutoshana nguvu ya sare ya 0-0, lakini kwa upande mwingine katika kipindi cha kwanza timu ya soka ya Ruvu Shooting iliweza kupata bao halali, lakini mwamuzi wa katikati akaweza kulikataa bao hilo kutokana na usaidizi kutoka kwa linesman namba 1 akisema kwamba mshindaji wa bao hilo alikuwa ameotea, ambapo mfungaji wa bao hilo alikuwa ni Sadati Mohamed. Lakini kwa upande mwingine refari wa katikati Abdalla Mwinyi Mkuu aliweza kukataa goli hilo na kusema kwamba mfungaji Sadati Mohamed alikuwa ameotea. Lakini kwa upande mwingine katika kipindi cha kwanza tuweza kushuhudia klabu ya soka ya Yanga kupitia kwa Fiston Kalala Mayele aliweza kupiga mashuti mawili na mashuti hayo yaliweza kwenda kugonga miamba ya timu ya soka ya Ruvu Shooting. Na kwa upande mwingine katika kipindi cha pili mambo yakaendelea kuwa magumu kwa kikosi cha timu ya soka Yanga. Ukiangalia klabu ya soka ya Ruvu Shooting dakika ya 80 kupitia kwa Rashidi Juma aliweza kupewa kadi nyekundu na mwamuzi wa katikati, ikawa lazimu Ruvu Shooting kucheza wakiwa pungufu uwanjani, yani wakawa wanacheza na watu 10 badala ya watu 11. Lakini kwa upande mwingine mpaka mwamuzi wa kati Abdalla Mwinyi Mkuu anapuliza kipenga chake kuashiria mpira umemalizika katika uwanja wa Lake Tanganyika, basi timu hizo zimeweza kugawana alama moja moja, ambapo mpaka sasa Yanga amecheza michezo 22 katika ligi kuu ya NBC. Yanga ameshinda michezo 17, amedraw michezo mitano. Yanga amefunga mabao 35 na kuruhusu mabao 6. Yanga ana goal difference 29, ana pointi 56. Lakini kwa upande wa klabu ya soka ya Simba, wao wamecheza michezo 21. Katika michezo 21 ambayo Simba wamecheza, basi wameshinda michezo 12, wamedraw michezo 7, wamepoteza michezo miwili. Simba amefunga mabao 25 na yeye kuruhusu mabao 9. Goal difference ya Simba ni mabao 16. Simba ana pointi 43, lakini Simba yeye ana mchezo mmoja mkononi. Ukiangalia kwa hiyo tofauti ya pointi kati ya Simba na Yanga kwa sasa ni pointi 13, lakini Simba yeye bado ana mchezo mmoja mkononi. Lakini mchezo wa Yanga unaofuatia atalazimika kucheza tarehe 9 mwezi wa 5 2022 katika uwanja wa Benjamin Mkapa wakikabiliana na Tanzania Prisons majira ya saa 1 usiku. Sasa mara baada ya mchezo wa Yanga na Ruvu Shooting kumalizika, hichi ndicho kilichojiri kutoka kwa msemaji wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club Bwana Haji Sunday Manara. Kupitia ukurasa wake ameweza kuyaposti matokeo ambayo Yanga wameweza kuyapata mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Ruvu Shooting. Kisha kwa chini Manara akaandika hivi: Alhamdulillah, hapa akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho Yanga wameweza kukipata mbele ya Ruvu Shooting. Kisha akaandika hivi: hatukuwa katika ubora wetu, but thanks wachezaji wetu kwa kutupa alama moja, still unbeaten and top of the table. Hapa akimaanisha kwamba bado Yanga hajafungwa, hajapoteza mchezo hata mmoja na bado wako juu kileleni katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kisha kwa chini Manara akaandika hivi 13 points, akaweka mkono cha kushukuru, kwa maana kwamba Manara anafurahia kuwa kileleni kwa kuongoza tena kwa tofauti ya pointi 13 dhidi ya mahasimu wao Simba Sports Club. Bwana, hicho ndicho kilichojiri kwa Manara siku ya leo mara baada ya Yanga kutoa sare ya 0-0 dhidi ya Ruvu Shooting. Nenda eneo la comment, ka comment una nini cha kumwambia Manara kuhusiana na goli lililokataliwa la halali la Ruvu Shooting dhidi ya Yanga Sports Club? Nenda eneo la comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.